Wakati wawekezaji wengine wakiwekeza katika ujenzi wa loji kwa ajili ya kulaza wageni, yupo mwekezaji mmoja hapa jijini Arusha, yeye amejenga loji kwa ajili ya kulaza mbwa. Inaweza kushangaza kidogo, lakini ndicho kilichonisukuma kuja hapa eneo la Kwa Mrombo jijini Arusha kwa ajili ya kufuatilia undani wa taarifa hii. Anieleze ni kipi hasa ambacho kilichomsukuma au aliona fursa gani mpaka akaamua kujenga loji ya kulaza mbwa badala loji ya kulaza wageni, akiwa anamaanisha kwamba mbwa wanaofugwa katika maeneo mbalimbali, kama mtu ana mbwa eneo lolote, anakuja kumlaza kwenye loji yake hapa. Ambatana nami ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Karibu. Ase, mambo vipi?
Shwari kamanda.
Nasikia mbwa hapa kweli kweli anabweka, hata nibwekea na mimi.
Hawezi.
Hawezi
Karibu sana.
Hawezi.
kunidhuru na mimi.
Karibu karibu sana.
Asante, mko salama hapa eh?
Salama kabisa.
Okay, asanteni sana. Ni hivi eh?
Ni
Ah, sawa, nimemkuta mwenyeji wangu naamini.
Mambo, karibu karibu.
Poa mzima. Asante. Asante sana.
Au ni uwanja wa kupumzika mbwa kucheza, wanacheza hapa, kucheza huku ni mabanda yao.
Hapa. Ah.
Hapa ni wale mbwa wadogo wadogo.
Hapa.
pia kuna mbwa wakubwa kule.
Mbwa kubwa. Mkubwa anaweza akawa mkubwa kiasi gani? Kama mimi au?
Mkubwa anaweza akawa mkubwa hata kuliko hata wewe.
Kama ng'ombe
Mimi.
Anaweza akakushinda hata wewe.
ukisimama anakushinda.
Kwa urefu juu hivi.
Urefu mnalingana.
Anaweza kulingana na wewe kabisa.
Hapo ukija na moyo mwepesi unaweza ukarudia njiani.
Yes sir.
Nashukuru bwana kwa kunikaribisha hapa kwako.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Naamini nitapata vitu vingi sana kuhusiana na loji ya kulaza mbwa.
Vingi sana.
Kwani usilaze wageni mbalimbali, lakini umeamua kulaza mbwa?
Nimeamua kulaza mbwa kwa sababu tukifanya wote tulaze wageni tutakuwa tutatembea na fursa. Sisi tumetembea na fursa.
Wow.
Wengine walaze wageni, sisi tulaze mbwa.
Mbwa. Na wateja wapo.
Na wateja wapo.
Mtazamaji, hakikisha unafuatana nasi mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na loji ya kulaza mbwa ama nyumba ya kisasa kabisa ya kulaza mbwa wanaofugwa maeneo mbalimbali. Unakuwa na mbwa wako lakini unamfikisha hapa kwa ajili ya kumlaza. Kwa nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa Nondo. Niko Arusha kwa Morombo Dampo.
Dampo.
Ni mfugaji wa mbwa, mzalishaji wa mbwa, muuzaji wa mbwa.
Mbwa aina gani?
Nafuga mbwa aina nne. Nina Boerboel, nina German Shepherd, nina Rottweiler na nina wale Maltese pet wa ndani wale wakina Manunu.
Wakina Manunu kama yule wa Wema Sepetu.
Kama wa Wema Sepetu.
Wa Wema Sepetu. Okay, hem tuambie kabla ya kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa mbwa, awali ulikuwa unafanya biashara gani?
Kabla ya kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa mbwa, nilikuwa ni mfanyabiashara wa simu, nikaacha simu, nikafanya biashara ya perfume, nikaacha. Sasa hivi nimejikita kwenye ufugaji wa mbwa na kilimo kidogo.
Simu haikulipa, biashara zingine zote hazikulipa, ukaamua kujikita kwenye mbwa.
Hapana, siwezi kusema hazikulipa. Niliamua tu kuchange motion. Niliamua kuchange motion.
Kitu gani ulikiona kwenye biashara ya ufugaji wa mbwa?
Ufugaji wa mbwa niliingia kimapenzi. Sikuingia kama biashara direct. Ukiingia kwenye biashara kama direct utapata hasara. Niliingia kimapenzi. Kwa hiyo baada ya kuona kila siku nahamasika, nikaamua kuachana na biashara zingine.
Kila siku unahamasika, wazo la kufanya hii biashara ya ufugaji wa mbwa na kuwauza kwa watu wengine lilikuja vipi?
Lilikuja baada ya kuzalisha mara ya kwanza, nikaona watu waliwapenda mbwa, watu wakawanunua. Nikaona kumbe inaweza ikawa kazi. Nikaendelea. Kwa hiyo nimeendelea mpaka sasa ni miaka 7. Na sasa hivi sasa nimekuja na kitu kipya ambacho ni nimefungua lodge ya mbwa mwezi huu wa 12. Naanza kupokea mbwa wa watu kutoka kuanzia Januari sasa. Hii unayoiona ni lodge ya mbwa, nimejenga hizi nyumba za mbwa zote. Hizi sio za kuishi watu bro. Hizi wanalala mbwa.
Wanalala mbwa.
Wanalala mbwa.
Sasa kabla hatujaenda kwenye loji ya mbwa, tubakie hapo hapo kwenye biashara ya mbwa. Umesema sasa hivi uko una takriban miaka 7 sasa hivi.
Ndio.
Lakini kwenye hiyo miaka 7, kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho kusema labda kinaweza kikakatisha biashara ya ufugaji wa mbwa?
Kikubwa ni kwamba kwenye biashara yoyote bwana bro, hutakiwi kukata tamaa. Vikwazo, ukatishaji wa tamaa ni mkubwa sana. Kwa sababu hata nilipoacha biashara ya simu watu walijua ndo nimepotea. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anasema umeacha biashara, tunakusubiria kesho kutwa. Lakini kwa uwezo wa Mungu bado nadunda.
Bado unadunda.
Bado nadunda.
Na mbwa wa kwanza ulianza nao ulikuwa ni gharama kiasi gani?
Mbwa wa mwanzo nilianza nao, mwanzo kabisa kwanza nilianza na mbwa wa kawaida, local dog. Kwa hiyo Tembea tembea nikakutana na vitu ambavyo vikaugusa moyo wangu. Nikagawa vile, nikavuta vitu ambavyo ukikiangalia mwenyewe kama unavyomuona hapa. Ni mbwa na nusu. Nadhani kukutana naye getini huyu narudi.
Sasa labda kuna maeneo mengine uliwahi kuona wanafuga mbwa alafu wanauza na wewe ukavutiwa?
Ya, nilitembea nchi za watu kidogo. Nikakutana na mbwa. Watu wana mashamba ya mbwa nje ya nchi huko.
Mataifa kama mataifa gani?
Kwa hiyo ikanivutia. Kwa nini na mimi nisiwe na kitu kama hichi? Wakati nguvu na uwezo wa kupambana, kwa sababu ni kijana ninao. Nikashawishika.
Labda hapa kwanza unafuga mbwa wa aina gani na mbwa mmoja anaweza kagharimu kiasi gani? Yaani mpaka mtu anataka kuja kumnunua, huyu anaweza kaa na bei ya juu sana na huyu anaweza kaa na bei ya chini.
Hawa mara nyingi tunauza watoto. Hawa mbwa wakubwa walioko ni wazazi.
Wazazi.
Hapa tunauza watoto ndo kwa wingi. Ikitokea mkubwa anatokea tunauza ni mmoja mmoja sana.
Aha. Sasa na kwa ni mmoja mmoja. Bei ya juu kabisa mbwa kwa.
Bei ya juu kabisa kwa mbwa mkubwa kama huyu ni kuanzia milioni 5 kwenda juu. Lakini mtoto kama huyu ni milioni 1.
Milioni 1. Huyu ni kutoka South Africa, mbegu zake.
South Africa.
Na bei ya juu kabisa.
Bei ya juu ni German Shepherd ambaye ni milioni 10 mpaka 15.
Kwa nini anakuwa ghali sana huyo?
Wanakuwa gari pia, maana yake wanapotoka ni mbali.
Wanapotoka ni mbali, Ujerumani.
Nao tunanunua sisi, sio sisi tunauza. Sisi tunanunua milioni 10 mpaka 15 kwa ajili ya mbegu
Nanunua kutoka
kutoka Poland.
Poland.
Yeah.
German Shepherd. Kwa kama huyu hapa unavyomuona huyu ni milioni 5.
Huyu ni milioni 5.
Na anaonekana kweli ana nguvu, nikijaribu kumpima huyu ukimweka pale getini kwangu pale kilo 70.
Hapa ni kilo 70 anayo.
Okay. Na soko lake likoje? Wapi ambao wana soko sana?
Wote wana soko. Wote wana soko. Hakuna ambaye ana soko, wote wana soko. Kila mtu anakuja na mapenzi yake. Mimi nataka yule wa ndani, mimi nataka huyu, yani kila mtu ana mapenzi yake.
Mtu ana mapenzi yake. Sasa umesema una loji sasa hivi ya mbwa.
Ya mbwa.
Wazo la kuja na loji ya mbwa lilikuwa vipi?
Wazo la kuja na lodge ya mbwa lilikuja baada ya kuona kuna watu ambao mbwa wao wanateseka. Saa ya kuondoka inabidi amuombe kwa mtu au amwachie mtu au auze, na anampenda. Na unakuta ameondoka kisafari ya kikazi tu miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tumefungua lodge kwa ajili ya kuhifadhi mbwa ambayo watu walioko bize, watu wanaosafiri hawana watu wa kuachia mbwa, tunapokea mbwa wanakaa hapa. Watu ni wengi kwa sababu mpaka tumepata hilo wazo tushakutana na hizo uhitaji huo tumekutana nao.
Kwa una uhakika kwa wiki unaweza kuhifadhi mbwa wangapi kanjanja?
Na unaweza hifadhi kwa wiki inaweza hifadhi mbwa zaidi ya 10.
Mbwa zaidi ya 10. Na mbwa mmoja anaweza kugharimu kiasi gani wiki nzima?
Kwa wiki moja 70,000.
70,000. Okay. Na hapa naamini kwamba wazo la kuja na biashara ya ufugaji wa mbwa lazima kuna ajira umezitoa hapa. Na serikali inasema kwamba watu wabuni ajira kwa ajili ya kuajiri vijana wengine na mwisho wa siku kupunguza lile gap la watu wasiokuwa na ajira. Hem, tuambie hapa we hali ipoje?
Mimi nina vijana 4 ambao wananisaidia hii shughuli.
Na wanapata mafao vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Hapa unapopaona hapa ni kama Ulaya vile. Sababu hii garden naona hii sio ya kukaa watu hii. Hii ni ya mbwa hii.
Ya mbwa na inaonekana kweli imependeza.
Hii ni ya mbwa hii.
Sasa turudi kwenye loji ya mbwa. Ni loji ya namna gani?
Lodge ya mbwa ndo kama unavyoiona hii. Hii yote ni lodge ya mbwa hii. Ni vyumba kabisa, sio kibanda. Hivi ni vyumba room kabisa ya mita 4 kwa 5. Ni room ambayo unaweza ukaingiza kitanda, kabati, makochi ukakaa. Ndio mbwa anakaa. Mbwa haiko kwenye kibanda. Kwa hiyo kama una mapenzi na mbwa utamjengea kibanda. Mbwa hajengewi kibanda. Mbwa anajengewa nyumba yenye standard ya kukaa.
Nyumba yenye standard ya kukaa. Na nyumba hii imeweza kagharimu kiasi gani mpaka kufika hapa?
Milioni 80 kasoro.
Milioni 80 kasoro. Na maeneo ambayo umewahi kufanya tafiti, ulibaini nini kuhusiana na jinsi matunzo ya mbwa mpaka ukaamua kuja na loji hii?
Nimebaini kwa hawa mbwa wanataka upendo. Bila upendo huwezi kaa naye. Hata nikikupa saizi mbwa kaa naye wiki tu, tutaona mbavu. Nikikupa saizi huyu mbwa ukikaa naye wiki, tutaona mbavu.
Utaona mbavu. Ah, lakini mimi naweza nikamtunza, kwani kipi kinitisha?
Huyu Ali Makombo bro. Ali Makombo huyu. Huyu sio kaenda mtafutia machakula baa yenye matuspike na visude huko.
Anakula nini?
Huyu Ali huyu. Huyu mbwa anakula kuku bro. Kuku asubuhi, jioni dry food.
Kuku asubuhi, jioni dry food.
Siku 3 kwa wiki.
Kuku.
Mara 3 kwa wiki.
Mara tatu kwa wiki tena anapiga nyama. Hiyo mara siku moja kwa wiki tunapika wali nyama, anapiga wali nyama.
Na anaonekana kweli amenawiri kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo mmoja anaweza kagharimu wastani wa shilingi ngapi labda kwa siku moja?
Kwenye mapenzi ya mbwa si hatuangalii gharama. Huku ni gharama. Ukiviangalia hivyo vitu lazima uende ba. Si hatuangalii gharama.
Ukatafute.
Tunataka mbwa awe, nataka mbwa wangu aweje.
Kwa eneo hili hapa labda una mbwa kiasi gani na kwa mwaka unaweza ukauza mbwa kiasi gani?
Eneo hili hapa sasa hivi nina mbwa 58. Idadi ya mbwa ninauza kwa mwaka sina kichwani, lakini ni wengi.
Kwa mfano wewe uko Arusha hapa, ukileta tathmini yako wateja wako sana wanatoka maeneo gani?
Wateja wangu wako mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na wateja wangu hawana cha huyu tajiri huyu maskini, mpaka dereva bodaboda anamuuzia mbwa. Unaweza ukamwona dereva bodaboda ukamdharau, lakini ana mapenzi ya mbwa, ananunua mbwa milioni.
Dereva boda boda ananunua mbwa milioni 1.
Dereva bodaboda milioni kutokana na mapenzi.
Sawa.
Na ukienda kwake ukimkuta unafurahi kumkuta vile alivyomtunza. Sana.
Na ni namna gani hawa mbwa wanapata huduma labda ikiwemo hata za kimatibabu?
Matibabu tunatumia madokta. Tuna madokta wazuri sana hapa, wako vetenaria mkoa. Madokta wazuri wanatutembelea, wanashughulika na mbwa wetu.
Matunda ambayo unaweza ukasema haya ninajivunia kutokana na biashara yangu hii ya ufugaji wa mbwa.
Matunda ni mengi sana. Hii yenyewe ni matunda ambayo imetokana na mbwa. Sio nimetoa hela yangu mfukoni. Hii yenyewe ni matunda, unavyoona mazingira yalivyo ni matunda. Gari ninayotembelea ni V8, ni matunda ya mbwa.
Oh.
Kwa hiyo matunda ni mengi.
Kwa hiyo naambia wanaotaka biashara ya ufugaji wa mbwa waingie kwa sababu kuna matunda na matokeo yake.
Kuna matunda lakini kila matunda yanahitaji uvumilivu.
Wewe kwa mfano unaanza kuona matokeo muda gani?
Matokeo nilianza kuyaona taratibu. Sio ukaingia kwenye biashara ya mbwa ukijua kesho kutwa mwezi wa 4 nimeshakuwa tajiri, utafeli. Kila kitu kizuri kinataka uvumilivu. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu utaona unapoteza muda. Process ni ile ile. Ukiingia shambani uandae shamba, uweke mbegu, upalilie, upalilie, uvune, upukuche, uweke kwenye gunia ndio uende sokoni. Process ni hiyo hiyo, ni protocol ya Mungu itafuatwa. Kwa mbwa nako ni hivyo hivyo. Huwezi weka mahindi leo ukavuna kesho, hapana. Ndivyo ilivyo kwa wanyama pia. Tena kwa mbwa naona ni rahisi zaidi kwa sababu mbwa anazaa mara mbili kwa mwaka. Ng'ombe anazaa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mbwa bado tunawahi.
Oh. Kwa hiyo unaweza kuambia mfugaji wa ng'ombe anaweza kaingia kwenye mbwa anapata mara mbili.
Anapata mara mbili na ng'ombe anazaa mtoto mmoja. Mbwa mmoja kama huyu anaweza kuzaa watoto mpaka 20.
Na kila mtoto milioni milioni kwa wastani.
Kila mtoto milioni milioni. Ukawapa chakula vizuri, ukawatunza vizuri, unahesabu nadhani jawabu nalipata hapo.
Lakini wanasema hiyo ni ya kwenye makaratasi na mazungumzo tu.
Ndio sasa kabla kwenye makaratasi, tembelea wafugaji wakubwa upate changamoto, ujue kila kitu. Usiingie tu kama anataka kuingia kwenye biashara kwa sababu fulani amefanikiwa.
Kuna vyuo labda hata wanakuja kujifunza hapa kutokana na biashara yako unayofanya ya mbwa.
Hapana, hamna vyuo ambao wanakuja kujifunza.
Labda vya mifugo wanakuja kuangalia namna ya ufugaji wa mbwa.
Hapana, ila tunawakaribisha. Wakitaka kuja kujifunza, kuja kufanya research, tunawakaribisha.
Na ile eneo lako hapa lina ukubwa kiasi gani? Ile ambalo unafanya ufugaji wa mbwa au hapa?
Eneo ni kubwa sana, lakini kufugaji wa mbwa sio lazima uwe na eneo kubwa hivi. Hapana, sio lazima uwe na eneo kubwa hivi. Hata ukiwa kwa mwanzo, hata ukiwa na chumba kimoja kinatosha.
Chumba kimoja.
Chumba kimoja kinatosha kwa
Kijana ambaye yeye ni muhitimu wa chuo, muhitimu wa degree au wanaita sasa hivi masters, PhD amepata, lakini anaona hakuna ajira. Wewe binafsi umejiajiri. Zungumza naye, unaweza kumwambia nini kwanza?
Sasa vijana kwanza hao waliobahatika kupata elimu, mimi napenda kuwashauri kwanza wasiende shuleni wakitegemea wakimaliza shule serikali itawaajiri. Serikali kama serikali haiwezi wapa ajira vijana wote wanaomaliza chuo. Serikali inakupa ajira, inakupa elimu, kisha baada ya elimu wewe upambane kuigeuza elimu yako kuwa hela. Sasa wasitegemee serikali na kuilaumu serikali kwamba hamna ajira, hapana. Wewe umepewa elimu, kinachotakiwa kufanya ugeuze elimu yako kupata pesa. Kwa hiyo vijana wale ambao wamemaliza vyuo na hakuna ajira, mimi ninachowashauri ni kuchangamkia fursa.
Usiweka usharobaro pembeni, eka elimu pembeni, angalia fursa ipi nakupa hela, fanya. Lakini ukisema mimi ni msomi siwezi fuga mbwa, mimi ni msomi siwezi fanya hiki, inategemea umetoka wapi.
Roji, mambo.
Poa poa.
Zungumza na Watanzania. Hebu tuambie umenufaika vipi kuwepo kwa mradi huu wa ufugaji wa mbwa hapa?
Okay. Kwa namna ambayo tumenufaika na huu mradi kwenye hii lodge, mimi nimepata kama kazi ya usimamizi. Kwa hiyo nimekuwa nikisimamia hao mbwa, tunawaangalia labda wateja wakija, tunawapokea, tunaweza kuwaonesha katika lodge kama hivi unavyoziona zimekamilika. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani sana waje hapa watembelee, waje wapaone, kwa sababu unaweza picha, kuna baadhi ya picha zilipostiwa watu wanajua sio hapa Tanzania, ni sehemu nyingine, labda ni za kuedit. Kweli kitu kilichofanyika hapa ni kitu kizuri sana, na nashukuru kwa tajiri yangu ameweza kuniwezesha, nimepata kazi na tunapambana.
Mnapambana. Vipi, namna gani mnavyowahudumia mbwa hapa ambao wamewekwa
Namna ambayo tunahudumia hao mbwa, wanakula vyakula ambavyo ni fresh, ambavyo hata sisi tunaweza tukala, lakini kwa kuwa ni mapenzi na tunawajali na wanatuingizia incoming, ndio maana wameandaliwa, kuna mafriza yao kabisa kule ndani wamewekewa vyakula vyao, kuna nyama, kuna kuku, kuna biskuti zile za packet, mifuko.
Kwa mbwa anakula mpaka biskuti.
Yaani wanakula mpaka biskuti. Kwa hiyo ina maana katika wiki wana siku zao, siku tatu labda unakuta wanakula kuku, siku tatu wanakula nyama, alafu siku moja iliyobaki wana biskuti wanachanganyia.
Labda ilishawahi kutokea mbwa wakasababisha hata vurugu eneo hili hapa mkapata shida?
Hapana, kwa sababu wana mafunzo ndio maana wanaweza hata kuelewana. Kama huko kwingine si unaona wamewekwa shepherd wamekaa pamoja na wale boa tumeweza kuwatenga sehemu zao sehemu moja. Kwa hiyo kidogo hapo wanaweza wakawa wamekaa kwa utulivu.
Naitwa Tina Tem.
Kipi kilichokuleta hapa kwanza?
Kilichonileta hapa ni kuja kutembelea mbwa kwa sababu mimi ni mfugaji wa mbwa, ni mpenzi wa mbwa sana, kwa sababu mbwa ni mlinzi, ni rafiki kama utamfanya rafiki.
Kwa nini umeamua kuja hapa kuja kutembelea tu? Unasema kwamba utakuja kumfanya mbwa rafiki. Kwako hali ikoje?
Mbwa ni rafiki, ukiwa rafiki yake, ukimpenda, ukimwonyesha mapenzi mbwa, atakuwa rafiki yako. Na mimi ninapenda mbwa, kwa hiyo leo nikasema nije kutembelea mbwa wengine sababu mimi nina mbwa wachache. Kwa hiyo nikasema ngoja nije kutembelea aina nyingi za mbwa ziko hapa, nikaona nije kuwatembelea, kuangalia, kuendelea kupata mafunzo kuhusiana na mbwa, jinsi ya kuwafuga, kwa sababu kila siku kuna ujuzi mwingine unatoka kuhusiana na jinsi ya kufuga mbwa.
Oh.
Yes.
Unyama ni mwingi sana. Mtazamaji, taarifa nyingine ambazo tumekuwa tukikusogezea hapa, lengo ni kukuletea maarifa mapya au kukufunulia fursa ambazo wewe pia unaweza ukazitumia na mwisho wa siku kunufaika na kuongeza idadi ya waajiriwa au idadi ya watu ambao wameongeza ajira katika taifa la Tanzania. Huyu ni kijana Nondo, yeye ambaye kwa hivi sasa ameajiri vijana wanne na eneo lake hili hapa ana mbwa zaidi ya 50 na pia akiwa amejenga loji au sehemu ya kulala mbwa. Badala ya kulala wageni mbalimbali, yeye ameamua kulaza mbwa kwa ajili ya watu wenye mbwa wao ambao huwa wanasafiri na kuacha mbwa wakiwa wamekaa peke yao nyumbani. Wasikae kwa huzuni, badala yake waje eneo hili hapa na kuja kukaa wakiwa wanafurahia mazingira ya hapa na kupata chakula safi kabisa. Wewe unanitazama kwenye kamera hii au kwenye video hii, unaweza ukatumia fursa hii au ukabandua mawazo haya kwa kuanzisha fursa nyingine ambayo ni mpya. Mimi ni Profit Manga, nilikuwepo naye kijana mpambanaji Nondo kutoka hapa eneo la Kwa Morombo Dampo jijini Arusha. Kwaheri